Watu fulani wakasema, hey, Yesu, unasemaje wewe? Sisi sio watumwa. Sisi wana wa Ibrahim tangu zamani. Kaambia hapana, ninyi mna baba yenu. Akasema, hey, Yesu, unaongea vipi? Sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, tumezaliwa kabisa. Baba ni Ibrahim, ni watoto wa Ibrahim. Akaambia hapana, kama mngekuwa wa Ibrahim mngekuwa na tabia ya Ibrahim. Maana Ibrahim hakuwa kama ninyi. Ninyi mna mambo yanayoonekana kwenu. Yeye, mwambie mwenzako changamka. He. Ehe. Akaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa kuwa tamaa zake ndio nyinyi mnapenda. Yaani mambo yake mnayo ninyi hapo, muonekana tu. Hata mngejitafsiri sisi ni wa hivi ni wa vile, hapana. By your character, kwa tabia yako, kwa shauku yako, kwa matendo yenu, unaonekana tu ni nani uko karibu naye. Mnasema uongo, ninyi baba yenu ni Ibilisi, kwa sababu yeye ndio husema uongo tangu zamani. Tena mnataka kuniua. Yeye ni muuaji tangu mwanzo. Kwa hiyo kuna character za yeye ambaye yuko closed, yeye uliye karibu naye ana mambo mtashare pamoja naye. Halo, yeye ambaye uko karibu naye, tabia yake, maneno yake, una haki ya kuadapt chochote alicho nacho yeye ambaye umemfanya kuwa karibu na wewe. Emmanuel, Mungu pamoja na sisi, tunakopa tabia yake tukiwa naye. Haleluya, haleluya, haleluya. Hapa mpe Bwana heshima zake vizuri kama upo basi. Mpe Bwana heshima zake popote unafuatilia Jesus Mission TV. Bwana akubariki sana. Hili ni darasa la wenye akili. Wewe pia una akili sasa, na utakuwa na akili nyingi zaidi ya vile ulivyo navyo sasa hivi katika jina la Bwana. Hallelujah. Yes, imeshakuwa katika jina la Yesu. That's all.